Tunaendelea na project yetu, tunajifunza website development kwa kutumia Python programming language na Django framework. Katika episodi hii tutajifunza library moja ya Python inaitwa Django Cleanup. Lakini kabla hatujaingia katika somo la leo, tujikumbushe kwenye video iliyotangulia tuliishia wapi. Of course kwenye video iliyotangulia tuliishia kwenye kipengele hiki ambapo user anabonyeza kufanya application online. So atabonyeza hapo kisha atakuja kwenye hii page ya kufanya application online. So na imani na wewe utakuwa umeishia eneo kama hili kwa sababu tumeanza kwenye hii project kuanzia episode namba 1, tunaenda hatua kwa hatua. So na imani umefikia hapa. Sasa leo tutaona sasa namna ambavyo utatumia hii library ya Django Cleanup kuweza kufuta zile applications zote alizozifanya user, kufuta yale mafaili yake. So kwenye hii Django form tulichokifanya, tumetumia Python kutengeneza form. Kwa hivyo sio form ya HTML kama ilivyozoeleka. Na hata data validation tulitumia Python kufanya data validation kama unakumbuka. Kwa sababu ukiklik send application, hii form itaload, italeta error. Hizi zinaitwa ni response error na zinatoka katika back end. Tuliona namna kutumia Crispy open source library kwa ajili ya kutengeneza form kama hii ni Crispy form, na tuliona namna kutumia regex validator kwa ajili ya kuweka widget za error. So unaona sasa hivi error inatokea pale pale katika input field, yani first name kama hajajaza error inatokea chini yake. Na hiyo ndiyo design inayopendeza ili mtu ajue ni sehemu gani ambapo hajajaza, kwa error inatokea pale pale chini yake. So hii tulitumia library moja inaitwa regex validator, lakini hii form tulitumia library inaitwa Crispy form. Okay, so na hapa kuna input field nyingine inaitwa date of birth. Kikliki itaita date picker. So tulitumia date picker library, tuliinstall kwenye episode iliyotangulia. Nafikiri haya yote unakumbuka. So tuliona pia namna kufetch data kutoka katika app nyingine, kwa sababu hii project yetu ina application mbili lakini zipo kwenye single project. Okay, now. So ukirudi back tena hapa. Of course tulisema tuna application mbili. Application ya kwanza ni hii ya kawaida yote. Application namba 2 ni hii hapa, online application system. Hii ni panel inayojitegemea. Hii ikiwa na maana gani? Hii ina maana kwamba ukija kwenye admin panel, so ukija katika dashboard hii hapo. Hapa nina application mbili, na app 1 na app 2. Kwenye app 1 nina model 6 na kwenye app 2 nina model 2. Kumbe basi unaweza kuwa na application mbili lakini zina share the same admin panel. Na sio admin panel tu, application zote hizo mbili zina share the same database. So kuja katika MySQL unakuta zile model zote za application 1 hizi hapa zimejipanga na model zote za application 2 zimejipanga. Kwa application ni mbili lakini zina share the same database na the same admin panel. So katika Django unaweza ukawa na application hata 20 lakini zipo kwenye single project. Na ndio sababu kubwa hasa kama ni Django framework inatumika sana kwenye zile project ambazo ni kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ina uwezo wa kutengeneza application nyingi ndani ya single project. Okay. So concept ilikuwa ni kwamba hii ni application 1 na hii ni application 2 hizi hapa, lakini zipo kwenye single project. Hii ikiwa na maana kwamba application 1 ni hii hapa. Of course ukikliki hapo kwenye home unabaki katika home page tulisema. Ukikliki kwenye announcement unapeleka katika page ya announcement. Na tulisema hizi ni PDF na hizi contents ni dynamic, zinatoka kwenye database. Kwenye heroes unaenda katika hii page ya heroes, au tulisema ni best student na kadhalika kwenye hii page. Kisha tulisema ukikliki courses unaenda katika page ya course. About us of course hatukuitengeneza, lakini kwenye account hatujamaliza, hapa kuna password na profile. So ukikliki online application ndio unakuja hapa. So ukija hapa utaingiza first name, last name na taarifa nyinginezo, kisha utabonyeza send. So now tuje katika administration, tuje tu access application 2, tuje katika registration. Then tuwafute hawa user yote ambao tuliwatengeneza kwenye episode iliyotangulia. So nita click drop down arrow, nita click delete selected registration, kisha nita click go, kisha nita yes, nitafuta hizo data. So nitakuwa nimezifuta hizo nilizo select, so na hizi naziselect kwa sababu kuna pagination ilikuwa inaendelea pale. By then na click go, so nazifuta. Kwa sina registration yote ambayo imefanyika kwenye system nimezifuta. So nakuja hapa katika system yangu kisha najaribu kufanya registration. So first name for example, naandika first name ni Alice. Then last name for example, last name ni Alice. Nakuja kuchagua date of birth.
Date of birth nakuja kupick from date picker, mfano ni hii mfano, then marital status married, resident Mwanza, then hapa naandika phone number, for example hii ndio phone number, kisha kuja kuchagua email address, for example email address ni alice2@gmail.com. Tutorial session, for example evening accommodation ni mbili hizo hapo. Tulisema hizi ni checkbox multiple select, so zote hizi naweza ngazichagua na zote zitaenda kwenye database. So certificate, mfano certificate tatu, then program tulisema zinatoka kwenye database hizi hapa. Okay, tulisema hapa kuna foreign key tumeiweka. So nitashuka chini hapo kwenye certificate, nita click certificate, kisha nitakuja kwenye desktop, nitakuja kwenye application, nita upload moja wapo, kisha nitakuja katika passport size, nitakuja kwenye desktop, nita upload passport size. For example hii hapa ni passport size. After then hapa nitaandika message yoyote, for example hii ndo message yangu. Baada ya message nitakubonyeza send application. So application imekuwa successful registered. So tuliona kutumia hii, of course ni CDN tuliweka, ni open source, naweza kusema library, lakini ni CDN, ni JavaScript, ni kodi za JavaScript, lakini ni kama platform ambayo unaweza kuitumia. So hii sio Bootstrap, hii sio Bootstrap bali ni Sweet Alert. So tuliona kutumia Sweet Alert na hii ni open source. Okay? So registration imekuwa successful. So nikija katika admin panel, nikiklik registration, unamkuta user ni huyo hapa, amekuwa registered na taarifa zake. So nikija katika project directory, nikija katika media, nikija katika application, of course nikiexpand utaona hapa. Nikija kwenye application nitaona yule user ambaye nimemfanyia application, of course nadhani ni huyu, japo zimejiduplicate hizi data. Nikija pia kwenye passport size, of course ni application hizi zilikuwa ni passport, lakini hizi ni certificate ni hizi. Sasa ninachokitaka ni kwamba ninapomfuta user kwenye system na application zake zote ziondoke. Okay? So nakuja katika Google hapo nitaandika Django cleanup. Nitachagua Django cleanup hii hapo. By then nitakuja kuclick hii link ya kwanza. Then nitakuja kuchukua hii pip install Django cleanup, nitaicopy. Nikisha copy nitakuja kufungua command prompt katika kompyuta yangu. So nitakuja ku access cmd afu nitaipaste pip install Django cleanup here. After then nitaclick enter ku execute. So hapa ita install hiyo Django cleanup, na hakikisha upo kwenye internet connection ili uweze kuidownload hiyo Django cleanup. Of course Django cleanup imeshakuwa downloaded. Sasa hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba nikija kumfuta mwanafunzi kwenye system ambayo amefanya registration, na hizi taarifa zake hapa zote zinaondoka kwenye hizi directory zinaondoka. Okay. So now tuna assume kwamba hatuna chochote kwa sababu hizi zilikuwa ni kabla sija install your library. Nakuja pia kwenye application passport, lakini kwenye application certificates nafuta kila kitu. So suppose ninakuja kumfanyia registration mwanafunzi kwenye system. So current aliyokuwepo ni huyu, na mselect just nakuja kubonyeza drop down arrow, kisha na click go, kisha na delete. Okay? So nakuja katika application, then nakuja kufanya another application here. So first name for example naandika Alice ile ile, of course nilishamfuta Alice. Alice hii ni email 2@gmail.com. Okay? So hiyo ni email. So first name for example ni Alice, last name ni Alice, okay? And nakuja kuchagua date of birth. Okay, so date of birth na click date picker, married, of course Tabora, then phone number for example, mfano. So now tutorial session, then disability certificate ni hizo mfano, then program imetoka kwenye database. Program ndo hizi. Ukija katika programs hizi hapa, of course zipo programs 15 hizi, of course ziko kwenye admin. So nikija hapa ndo naziona. So hii ni foreign key. So for example community development. So nakuja ku upload certificate, kuja kwenye desktop, nakuja kwenye applications na upload hii hapo. Okay, now so nakuja katika passport size, ndio ku select desktop, nakuja kwenye passport then na upload passport for example someone hii hapo. Okay, now so nakuja kuchagua message, naandika message yangu for example ni hiyo. After then basi na click bonyeza send. So form ita load, itaniambia you have successful registered. So nikija hapa katika registration Nitamwona huyu hapa Alice amekuwa registered, date hii hapo na kadhalika. So nikija katika project directory, unaona huyu hapa amekuwa registered. Yani nikija katika application certificates hii hapa. Nikija katika application passport ni huyu hapa. Sasa nataka nikimfuta na hizi taarifa zake huku ziondoke kwenye directory. So nitakuja hapa, nitajust kujaribu kumdelete. So delete. So zinaondoka automatic. Automatic unaondoa. Ngoja nifanye hivi. So kuna hii, lakini kuna application of course hizi. So zinaondoka automatic. So kwa sasa niwe hapa kwenye picha. So now delete. After then click go. Yes, I'm sure. Of course imefuta. So just in refresh. Nikija kwenye application certificate. Okay, so nitafika chini baada ya kusha install hiyo Django cleanup hapa. Of course kuna mistake tulifanya kidogo. So kwenye installed apps hapa una copy hichi kipande. So na kikopi hichi kipande na kuinstall kwenye installed apps. So nakuja katika project. Okay, now so nakuja hapa chini nashuka na install your library ya Django cleanup, then na save changes. After then nakuja katika hii directory, then na just ku delete manual, then delete, then nakuja hapa of course kwenye application certificate na click delete. So nikija katika admin panel, of course hayupo. So tunaenda kumregister tena. So hapa tuna click OK. So first name for example hii hapo, and last name, then date of birth, just nakuja kupick married. So phone number for example ni hii hapo. So email address for example alice@gmail.com. So kinachofuata leo chagua tutorial session, evening accommodation, then disability for example ni hizi, then a certificate. Okay, now so unakuja kuchagua program hizo hapo. So unakuja ku upload certificate PDF. So unakuja katika desktop, then application, na for example ni hii, then passport size na upload ile ile. So ni desktop passports, then hii hapo. Okay, so leo kuchagua message hapa, naandika chochote. After then nakuja kubonyeza send application baada ya kuwa nimejaza kote. So send application. So now you are successful. So nikija katika of course hii model, nikiclick registration huyu hapa. So nikija katika project directory huyu hapo, form ni hiyo ambayo imefanya registration. Nikija kwenye ni hii hapa. Of course na nikija kwenye database pia hizo taarifa nazikuta. So nikija katika database ya MySQL, nadhani ni registration, nikijust quick click, so na user ambaye ni mmoja ambaye nimemregister ambaye ni huyu. So na taarifa zake ndo zile zipo kwenye mafolder. So suppose tunamfuta kwenye application, sio kwenye database. So ngoja katika my app creation, so na select, okay, so na click, so hapa just kuweka hivi ili tuone. Okay, so na click delete baada ya kuselect and na click go. So nakuja kuchagua I'm sure, then itoka ime delete, naona kwenye folder hapa na kwenye ime delete. So nikija hapa kwenye application certificate na kwenye imeondoa. So suppose nakuja pia kwenye students, okay, namfuta mwanafunzi huyu hapa anaitwa Bianca. So nikimwondoa mwanafunzi Bianca na passport size yake hii, nategemea kwenye data kwenye directory pia akaondoka. Of course picha yake ni moja. So nikirudi back, okay, so of course picha yake ni moja. So hizi picha zipo kwenye, kama unakumbuka, zipo kwenye now, zipo kwenye of course ni passport ambaye ni huyu, of course ni huyo. Sasa nataka ni delete kwenye system, so maana nitakuja kumselect kama hivi. After then taarifa zake pia zitaondoka. So nikijust kuonyesha hapa na hapa, so nategemea picha hii iondoke, okay, ambayo ndio hii na delete kwenye system huko. So nitakuja kubonyeza delete, nita click go, by then nita click yes I'm sure. Okay, now so unaona pale imeondoa, hayupo. Nakuja kwenye database hapa, hizo taarifa huwezi kuzikuta. So nikija kwenye database, of course mpaka ni refresh database. So nikija ni refresh hapa nilipokuwepo, so hizi taarifa zimefutwa, hazipo. So Django cleanup inachokifanya, inafanya cascading, inafuta kwenye database, inakuja kufuta directory ambazo kuna registration form za PDF pamoja na image, inaondoa, na kwenye admin panel huku huwezi kumkuta.